Vitu kama hivyo, namna ambavyo mambo yanakwenda. Bwana Kevo pia Lastborn yuko hapa, shabiki mwenye degree yuko hapa ndani na yeye pia tutapiga naye story. Bwana Mchome, shwari?
Bana shwari, namshukuru Mungu. Mi kwanza napendaga kwanza kwa kumshukuru Daktari Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wake wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Daktari Samia Hassan. Dr. Mwigulu Nchemba.
Hawa ni watu wa maana kabisa.
Ha?
Wamehakikisha vijana wao tunakuwa na usalama wa kutosha katika nchi yetu na nchi yetu inakuwa ya amani. Kwa hiyo mimi nawapenda sana. Yeah.
Tusichambue sana. Tusichambue sana. Tusichambue sana, au sio? Kama Namungo tu usichambue sana. Kuna maeneo usichambue sana.
Yeah.
Bwana Mchome.
Naam.
Jambo jambo.
Mimi niko vizuri.
Kabisa.
Namshukuru Mungu kabisa.
Bwana, moja ya story ambayo tulipiga tukiwa tupo Arusha pia na watu wengi wamekuwa wanajiuliza na watu kila wakikuona wanasema bwana Mchome Simba Yanga. Wengine wanasema bwana yule Yanga. Kwanza tukiachana mambo yote kabla ya kuja kujua hata historia baadhi ya vitu vyako. Kwa nini unaifuata Yanga kila sehemu?
Unajua Yanga ina vitu vingi sana vya kujifunza kama ukiamua. Yaani ukiamua kuitumia Yanga kama darasa, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Yaani kupitia mimi kuhudhuria kwenye baadhi ya mechi ya Yanga, nimeona ubora wao, nimeona weakness yao iko wapi. Na nimeona ubora wa kikosi changu kukompea mechi nilizoziona za Yanga na za Simba. Na ndio maana nikawa na uwezo hata wa kujenga hoja na watu wenye D2 wakanielewa. Yaani mimi kunielewa lazima una D2.
D2.
Kama una D2 kunielewa ni kazi sana. Yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu mechi za Yanga zimenifundisha mengi na zimenifanya leo kuwa Mchome huyu unayemuona. Niko strong sana. Yaani huwezi kukaa na mashabiki wa Yanga wawili watatu wenye degree ukashindwa kugain kitu, haiwezekani, haiwezekani, yeah.
Kashindwa kugeni kitu. Kwa hiyo ndo ukaamua yani mpaka Yanga mkoani na wewe begi umo.
Naenda kujifunza.
Yanga imeenda kule imo.
Unajua kama natoka TP Mazembe anakuja kujifunza kwa Yanga, mimi nani nibishe kujifunza? Kwa bado najifunza, nikihitimu taanza kusafiri na timu yangu.
Mchome, watu wanawezekana wameona hivi tu. Wazo lilianzia wapi ukasema naenda kujifunza kwa Young Africans? Kitu gani kilikushawishi ukawa kwenye staili hiyo ya kutambulisha wewe ni Mchome? Kipi kilianzia sosi yake na mpaka ukawa hivi?
Unajua nilichokigundua watu wengi wanifahamu mimi kabla. Unajua mimi nipo kwenye game muda mrefu sana. Sema ukiwa in case of kusifia kila kitu unaonekana ni wa kawaida. Yaani kila mtu anakuona just ni wale wale. Kwa hiyo mimi utofauti wangu ulipokuja ni pale nilipoona mbona kama hizi sifa nazozitoa naibomoa timu. Kwa nini nisiweke wazi na hichi ninachokiona kwamba kinaweza kikajenga?
Kwa hiyo na wewe ulikuwa msifiaji.
Nilikuwa msifiaji before.
Lakini wakati unasifia timu ilikuwa inafanya vizuri.
Timu ilikuwa inafanya vizuri kabisa.
Kilichokufanya ukahamisha majeshi?
Ni matokeo na mwendelezo wa kupoteza makombe.
Ilikuwa lini?
For the first time nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Tena mimi nimeanza kubadilika na kukasirishwa kwenye ile mechi ambayo Inonga alichezwa faulo kidogo afu akagalagala kama mara 50 hivi.
Yes.
Akasema jamani mfupa sio umepasuka. Wakatoka wengine wakasema ameshonwa news 13. Alafu wiki ijayo akaitwa kwenye column ya timu ya taifa. Nikasema hapana, hichi tunachoendeleza sio kitu kizuri. Lakini yale matokeo sasa,
Kwani si ilikuwa ni 2-1 ya juzi ambayo aligarauka akanani?
ile mechi ile
Ile
alikuwa na Coast ile mechi, hadi yule mchezaji wa Coast akapewa red card.
Nakumbuka ile issue ilikuwa kubwa sana.
Okay.
Ile issue ilikuwa kubwa. Ile ndio interview yangu ya kwanza ambayo Watanzania wakaanza kusema, huyu ni nani huyo? Mbona kama ameongea kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu wengi. Kwa sababu ile interview niliwaelekeza kwamba faulu ilikuwa ni ya kawaida. It's okay, mchezaji wa Coast alicheza mchezo hatari na alideserve kupewa red card. Lakini sio kwa impact hiyo ambayo sisi tunaipa. Inonga hajavunjika, Inonga kachunika tu mguu. Na Inonga unajua yule anatumia kidogo mafuta. Ina maana kama angepasuka alikuwa shoneki yule. Isingewezekana ndani ya wiki moja.
Anatumia mafuta au ndo D2 zinatakiwa huko?
Hapo D2, nishakwambia kuongea na mimi na D2.
Kwa sababu ni Mkongo.
Mkongo, si unajua mila zao Lazima atumie mafuta.
Mkongo lazima atumie mafuta.
Kwa sasa nikavuta picha kama angepasuka kiasi cha kushonwa, kwanza yule ashoneke akipasuka.
Ina maana wangeuguza kidonda.
Mchezaji bwana yule anashoneka bwana.
Anatumia mafuta. Kwa hiyo within wiki moja kuitwa timu ya taifa, nikaona kama kuna uzembe ambao tunaulea. Nikasema, kwa nilivyosema ile interview bwana, nilipostiwa Tanzania nzima kama muasi. Baada ya kulisema lile, lakini matokeo ya lile nadhani hata leo msemaji kasema, tulikuwa tuna safari naye. Yaani tokea kipindi kile mimi nimezungumza, watu walianza kumfuatilia Inonga ni mtu aina gani, wakagundua kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kucheza na majukwaa, show off na nini, na anatuchoma kiasi kikubwa.
Show off.
Unajua baadhi ya makosa anayofanya Inonga, light kama angekuwa anafanya mchezaji mzawa, angekuwa anapita mtaani anapiga mawe, watu wanampiga mawe. Lakini kwa kuwa ni wa kigeni wanampa shavu, wanampa opportunity nzuri. Ndio hivyo. Lakini mimi nikaa kwenye kujaribu kuijenga timu.
Team. Kuna mazingira ambayo inaonekana wewe ni kwenye lile kundi la watu ambao wanatafuta umaarufu, na kwenye kutafuta kaonekana uje na engo ya kuwa mwana Simba ambao unaisifia Yanga na unaiponda Simba. Na kwenye mlengo wao wakati tunaanza ikawa inatajwa kuna dokta ambaye inatajwa dokta naye alikuwa anajaribu kuonyesha anajua kila kitu kuhusiana na Simba, anainani Simba. Sasa hizi naye ni kama anaonekana muhasi. Ni kweli uliona njia ya kubomoa ndio itakayokupeleka, kwa sababu umesema uliongea ukakupeleka mjini, ukaona ustick na njia hiyo hiyo ndio ambayo itakutobolesha, na kweli leo Mchome huyu hapa.
Unajua sisi kuna watu wanatuelewa tofauti. Sisi hatupo kwa niaba ya kubomoa. Sisi tupo kwa niaba ya kujenga. Unajua mimi kuna vitu vya msingi sana navizungumza, sema kuna propaganda wameziandaa kwamba huyo mtu ni Yanga, kwa hiyo watu wengi wa Simba wanisikilize. Lakini nadhani leo watu watanisikiliza na nitazungumza. Kuna vitu ambavyo tukivizingatia hatutolia na uongozi, hatutolia na wachezaji. Kila kitu kitaenda kwenye system.
Kama kipi?
Kama kipi?
Cha kwanza mi nadhani before ya yote tungeangalia jinsi gani ya kulinda afya ya wachezaji. Simba tumekwama hapo kwanza. Mimi nazungumzia uwanjani, mambo ya system za uongozi na nini niko mbali nao sana.
Afya za wachezaji kwa msingi.
Unajua Simba tuna mfumo wa Manchester City, tuna mfumo wa Ulaya in short katika uendeshaji wa wachezaji na timu kwa ujumla. Yaani tuna ile desturi ya kuwapangia nyumba kwamba wewe nyumba yako, apartment yako, wewe utakaa Mbezi Beach, wewe utakaa Msasani, utakaa Masaki.
Na wengi wao wanakaa chini huko Mbezi Beach.
Wengine wanakaa Mbezi Beach huko. Sasa katika hali ya kulinda afya zao ile ni hatari. Unajua kuna tofauti kubwa ya Ulaya na Bongo.
Kwa hiyo kwa maana ya uhuru umezidi kwa wachezaji.
Uhuru umezidi kwa wachezaji. Yaani kiasi kwamba mimi naweza nikasema mfano, napenda kutumiaga mfano kwamba Tanzania ni nchi ya tatu Afrika kuwa na wanawake wazuri. Yaani haya maeneo ya Mbezi Beach kuna wanawake ambao wanaonekana usiku tu, mchana waoni, jua litawaunguza.
Abogasti vipi unawaonaga?
Mbona ndo wanaotajwa sana ni Magomeni.
Kama mkazi wa Mbezi
No, no, no.
Kevo, si watu wa Mbezi Beach, wewe unawaona?
Beach mimi hapana. Mimi mwenyewe siwaoni.
Huwezi kuwaona kama utoki usiku.
Tunatoka lakini
Yaani unajua kuna uhuru ambao wachezaji wa Simba wanao, ambao ule uhuru unapelekea afya zao kuwa dhaifu. Naweza kachukua mfano Onana. Unajua Onana ametoka Rwanda, amekuwa MVP.
Yeah.
Amekuja Simba amekuwa ni mtu wa sabu. Hebu jiulize kama angekuwa Rwanda ni mtu wa kucheza dakika 20 15, angeupata MVP. Ina maana alikuwa MVP alikuwa anacheza dakika 90 yule. Na alikuwa anaonyesha kiwango bora. Kwa nini amekuja Bongo kimeshuka? Tafsiri yake uhuru umefanyaje?
Umezidi.
Umezidi. Onana yuko busy sana na challenge za TikTok kuliko mazoezi. Ukimweka dakika ya 40 unamwona amechoka. Ina maana ukifuatilia source ya Onana kuchoka unagundua kabisa kwamba kuna watu wameshindwa kulinda afya zake. Wameshindwa kummaintain mchezaji. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana miongoni mwa vitu ambavyo vinatukosti Simba, tumeshindwa kulinda afya za wachezaji. Na ili swala Ibra Kasuga nishalizungumza sana kwamba tuandae mfumo mzuri wa kulinda afya za wachezaji, tuwatoe kwenye nyumba zao, tuandae kambi. Kujifunza kwa Yanga sio kitu kibaya. Unajua Yanga miongoni mwa vitu walivyoperform,
Lakini hata wa Yanga unawataja, kuna muda watu tunaona wapo kwenye magari yao wanavuka ndo wanaenda kambini sasa.
it's okay, it's okay, it's okay.
Kwenye pantoni mule watu wanamuona, ah bwana yule si ya ukwasi yule.
Sawa, huwezi kumfungia mchezaji kama mfungwa. Kuna moment itabidi kwamba bana, wewe ni binadamu, take a break.
Lakini muda mwingi anautumia kwenye mazoezi kuliko nini? Kuliko break. Naweza nikakupa mfano mdogo Ibrahim Kasuga. Kuna mechi moja Shomari Kapombe aliwahi kufunga akatumia kumuomba samani mke wake Mama Esther, kwa maana hili goli namuomba samani mke wangu Mama Esther.
Baba Mama Esther.
Tafsiri yake ni nini? Wachezaji wana migogoro na familia.
Sasa hizi zinatokea.
Sasa unakaa naye nyumbani.
Sasa hiyo ni kwa binadamu yeyote yule,
It's okay, lakini kama
Ile dedication.
sio kwa wachezaji.
hoja yangu naijenga vipi? Ina maana mtu ukiwa unashinda naye nyumbani, unatoka asubuhi unaenda gym, unaenda mazoezi, jioni unarudi kulala. Ni rahisi sana kwa sababu muda mwingi unakuwa naye. Na amini usiamini, ukigombana na familia hata mentality yako haiwezi kuwa sawa.
Nakai sawa.
Huwezi kufanya bora uwanjani. Lakini ni rahisi sana kuwachukua wale wachezaji, kuweka kambi na kuwatenga na watu.
Kwa hiyo Mchome wewe unasema inatakiwa wachezaji mfungie kambini.
Yaani tuwalinde afya za wachezaji.
Kuna jambo la pili ulisema?
Jambo la pili bana, ndo uko kwenye management. Unajua Simba tumekuwa tunaanika sana mambo yetu. Yaani ikitokea issue kidogo tunaposti. Kuna migogoro baadhi inafika Instagram haikudeserve kufika. Yaani kuna migogoro, usidhani kwamba hizi timu ambazo haziposti hazina migogoro, au Azam hawana migogoro, au Yanga hawana migogoro na wachezaji, wanayo. Lakini wana njia sahihi ya kuisolve. Mfano nakupa, tulimposti Chama hana nidhamu, tukamwita kamati ya maadili. Unanielewa? Yale ni mambo ambayo kwa timu yenye future wanaimaliza ndani kwa ndani. Bana, ile hapo umezingua, mnakaa chini, mna solve kimya kimya, mnafanyaje? Mnalimaliza. Lakini sasa unampost, end of the day unamhitaji. Ndio hichi kinacho happen this time. Chama anatuvimbia. Ni matokeo ya kile tulichokifanya mwanzoni. Na ukiangalia Simba tumeijenga kwa kumzunguka ule mtu. This time tunaenda kutengeneza Simba mpya. How? Unamsajili mchezaji mzuri, kuperform na ubora wake ni vitu viwili tofauti. Ligi ya Bongo ina vitu vingi. Wachezaji wanasajiliwa na waganga.
Ha?
Hey, Bongo.
Mganga anasema sajili yule.
Hey, mganga kanamwangalia yule kwenye yote anakuambia mlete huyo.
Tuangalie kwanza kwenye sufuria lenye maji.
Yupo, anaweza. Go, mambo ni mengi. Anatoka huko top scorer akija Bongo yeye na goli anapiga juu. Uelewi au inakuwaje, amekuwaje top scorer nafasi 4 anakosa, anafunga 1 ya 5.
Inakuwaje?
Ushanisoma. Kwa unakuja kugundua ligi ya Tanzania ina mambo mengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kama ungetupa nafasi ya kutusikiliza kama leo, Simba ingekuwa bora sana.
Bana, tunapata mafupi, tutarejea hapa kuja kuendelea kuzungumza zaidi na kwa upande wa Kevo bwana Lastborn atakuja kutuambia wanaishije na Mchome, maana wapo naye sana huko Yanga, jinsi ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia stories zinazomhusu Clatous Chota Chama pamoja na Inonga nazo pia tutakuja kuzizungumza hapa. Hii ni Kipenga Extra, tupo live kupitia EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio. Stoke back nasi.
Kipenga Extra. Kipenga Extra.